Naam, moja kwa moja tunaelekea mkoani Simiyu. Maji yanayosadikiwa kuwa yenye kemikali ya sumu kutoka kwenye mgodi wa dhahabu unaotajwa kuwa ni wa Wachina yanadaiwa kutiririshwa hadi kwenye mto uliopo pembezoni mwa mgodi huo, kisha kuathiri baadhi ya mifugo na kuua viumbe hai wakiwemo samaki. Picha za eneo hilo zinaonyesha samaki na viumbe wengine wakiwemo ndege na vyura wakiwa wamekufa majini, ambapo wananchi wa kijiji cha Imalamate wilaya Busega mkoani Simiyu wameiambia STV Online Media kuwa tukio hilo ni la pili kutokea licha ya mamlaka za kiutawala na usimamizi wa sheria za madini kuwapo.
Kwa jina naitwa Paulo John Lumwecha, ndio mwenyekiti wa kijiji cha Imalamate. Niko kwenye mwano, wananchi wamenipigia simu kuhusiana na sumu za kemikali ambazo zimetoka mgodini, na kuna kipindi kilichopita tulipiga yowe tukaenda kwa Wachina ambao ni wawekezaji wetu. Inaonekana kwamba wana sumu ambazo zinatoka, na hizo sumu zimepelekea mpaka ng'ombe wamekunywa maji. Wanaonekana sasa sumu hizo zinazoofisha mifugo wetu, mpaka eneo letu la Imalamate limeathirika kwa sababu ya sumu. Vyanzo vya maji ambavyo sawasawa na samaki waliomo tayari wameshaathirika na wameshakufa, ambayo tayari wananchi walikuwa wanatumia kwa ajili ya kitoweo. Lakini sasa tunaomba, ni kwa nini hawa wawekezaji wasitoke katika eneo letu? Kwa sababu tayari hawana udhibiti wa kemikali zao. Tunaomba Mheshimiwa Rais, kwa matukio haya yamefika mawili, tukio la kwanza ambalo limetokea mwezi uliopita, tukio la pili tena limetokea kwa kipindi hiki. Ninaomba hawa wawekezaji wa China watoke katika eneo letu ili mradi tunusurike. Maana yake sasa hivi hatujui wananchi wanakunywa hayo maji watakufa pole pole. Sasa tutaongoza wananchi wa aina gani? Tutaongoza wanyama? Na sisi ni viongozi wa wananchi, tunahitaji hawa wa China watoke kwenye eneo letu.
Mimi naitwa Shija Stefano Mayange, ni mkaaji wa hapa Imalamate. Kwa kweli tumechoka. Tumechoka na hao wa China. Tutaenda wapi? Tunaisha, binadamu wanaisha, naomba na mfuko wanaisha. Tunazaa watoto, mwishowe wake zetu anapobeba mimba inatoka kwa sababu ya maji machafu. Tunapowapa kwamba jamani kuna moja mbili tuchimbia nini, hamna. Wakiingia viongozi wanasema jini nini? Jamani wamekubali kuchimba, hawachimbi. Sawa? Uitoka sasa hivi kuna mpunga umekufa pale. Wanasema kwa mpunga huu umelogwa, mchina jua mpunga umelogwa. Hataki kulipa. Kuna viongozi wanaingia pale, wanapoingia wanasema kwamba jamani huu mpunga umelogwa. Kuna mpunga umelogwa jamani, kuna mtu anaoga mazao ya mtu. Ni sumu. Pale sumu imekuja pale kwenye mfuko yetu, kwenye samaki zetu. Tutapea kula sisi. Jamani tunaomba Wachina bora watuondoke.
Kwa majina natambulika kama Juliana Masunga Mgena. Jamani, rais wetu tunaomba utusaidie. Hapa tulipo tunaathirika. Tunaathirika kupitia dawa za hawa makemiko ya hawa Wachina wetu. Rais wa wanyonge, tunaomba sana sisi wanyonge utusaidie. Hawa Wachina hatuwataki. Leo hii watoto wangu jana walikula hizo samaki. Wameziokota hizo samaki, hatujui kwamba hao watu wataishije au watakuwa salama. Sasa hivi tumeathirika kwa kweli, hatujui kwamba kweli tuko wazima. Na kweli rais, Mheshimiwa Rais, tunakuomba sana utusaidie. Hao Wachina watoke kabisa kwenye eneo letu. Rais wetu wa wanyonge, watoke kabisa. Ongoza wanyonge, tusaidie sisi wanyonge tunavyolia na kilio chetu, tusaidie wananchi, tunaisha, tutaisha.
Watu wengine wanaodai kuathiriwa na maji hayo yanayosadikiwa kuwa na kemikali ya sumu kutoka mgodini hapo wamesema afya zao zimetetereka kutokana na kutumia maji yaliyochafuliwa kinyume cha sheria namba 11 ya usimamizi wa rasilimali za maji ya mwaka 2009.
Jina langu naitwa Mabuga Nzobe. Na mimi ni mmojawapo wa mifugo, na za kwangu mifugo ndo zimeyakunywa yale maji hayo. Sasa cha msingi Kinachotakiwa nyie wale wa mbele mfanye process yoyote ile ili kusudi tunani tusije tukapate madhara kama haya. Na maana kwamba ng'ombe zote hizi maji haya leo zimekunywa, na wewe umeshashuhudia samaki zote zilizokufa mule, na watu walikuwa na mashombo ya kuyazoea yale masamaki wachukue yapeleke vijijini wakayale. Ingelikuwaje sasa? Nami sina zaidi, cha msingi nyie wale wa mbele mnatakiwa mfanye njia yoyote ile ili kusudi mtusaidie wale wa China tusiwaone mule.
Naitwa Neema Marwa Mniko. Mimi nilichota maji pale darasani mbili. Nilipochota yale maji nilipokunywa, sasa hivi ninaharisha, tumbo inaniuma mpaka sasa hivi tumbo inaniuma, nataka niende nyumbani. Mtoto anaharisha ovyo ovyo ajili ya hayo maji aliyokunywa.
Mimi kwa majina naitwa Mama Waraga, ndio linajulikana hapa migodini. Mimi jina langu la nyumbani naitwa Esther Yankami. Mimi maji yameniathiri siku ambayo nimepita yale maji madawa yale wanayatiririsha, nikapita na ndara. Nilipopita na ndara sikujua kwamba kuna madawa. Nipo baadaye nimekuja moto unawaka, miguu inawaka, miguu inawaka. Baadaye nikamwendea mwenye shamba, mbona mimi miguu inawaka? Anasema mama, haya maji mnayopita mnakanyaga yana madawa. Ndio maana nimesema hivi, watuwekee kivuko.
Kiongozi wa kisiasa wa kata ya Imalamate Richard Magoti amesema ni muhimu ofisi ya Rais kupitia Baraza lake la Taifa la Hifadhi ya Usimamizi wa Mazingira NEMC kuchukua hatua za haraka dhidi ya wahusika wa uchafuzi huo wa mazingira.
Kadhia hii mimi nayozungumza na nazungumzia hasa kadhia ya kutoka hii kemikali kutoka kule kwa mwekezaji. Ile sehemu ya kwanza tuliokuwa tunapigia kelele kuna unafuu, wamerekebisha. Lakini kuna sehemu nyingine ambayo inatoa kemikali ambayo hiyo kemikali ndio inakuja sasa na hii vali haka kamto haka. Na hiyo kemikali imepita humu ndio imesababisha samaki hao kama ulivyowaona we mwenyewe, wala sio kuambiwa, wamekufa. Lakini kipindi cha nyuma kule tulikuwa hatuna hili tatizo, na ni kwa sababu uzalishaji umeanza kwa mwaka jana kuja mwaka huu. Sasa kasi ya hivi vifo ni vya kipindi hiki, kwa sababu hiyo kemikali inazidi kutoka kwa wingi na inafata hii vali. Sasa labda wataalamu wa mazingira ndio wangekuwepo wakatusaidia kwamba ili tusiendelee kupata madhara haya wafanyeje. Umeona kuna wananchi ambao wanalima vitunguu, wanalima kabeji, matikiti na wengine hao hapa. Umeona nani, kuna nyanya, lakini maji yanayotumika ni haya, na kama yana athari na sisi tunatumia hizo nyanya na vitunguu na nani, basi naamini kwamba tutaathirika. Sasa mimi kama diwani wa eneo hili naangalia watu wanaathirika, sasa naongoza nini? Natawala nini? Naamini hata uongozi wa juu hautafurahi katika hili, lakini wachukulie userious, kwa sababu hawa wananchi hawa wanapoathirika au wanapoishi, yani wanaishi wanakuwa ni wagonjwa, wameathiriwa na kemikali. Sasa unamuongoza mgonjwa, inawezekana wapi? Hakuna uzalishaji, hakuna kila kitu. Sasa na mimi sioni raha ya kuongoza wagonjwa. Kwa hiyo naamini vyombo ambavyo viko tayari kutusaidia vitusaidie, ikiwemo na mazingira, sijui NEMC.
Kinara wa serikali ya wilaya Busega Faidha Salim amesema mamlaka zitachukua hatua stahiki kwa wahusika dhidi ya utiririshaji wa maji hayo yanayodaiwa kuwa na kemikali zenye sumu katika makazi ya raia.
Kwa hiyo cha kwanza tunachofanya, wataalamu wako huko, nimewacha wengine wanachukua vipimo na mwenyekiti na diwani wanarudi kwenda kuhakikisha wataalamu kila sehemu, maana wao ni wenyeji zaidi ya sisi. Wanaonyesha maji hapa, wanayachukua maji ya kila sehemu ili kuona athari za maji yale. Watapoenda kule waje kutushauri tuendelee au tuuzime huu mradi. Sasa tunataka huu uzembe tuondoe. Kama ni uzembe wa upande wetu tutauondoa. Kama ni uzembe wa wawekezaji nao tuuondoe, ili mwisho wa siku kila mmoja afate taratibu. Hamna kitu chema kama kufata taratibu. Fikishe salamu na muambie wananchi wenzenu tusitumie haya maji kwa muda huu. Wale watoto ambao wanachunga ng'ombe tuwaombe wasitumie maji kwa muda huu. Athari yake tumeiona, kama samaki amekufa.
Kwa sababu ishakuwa sumu hii, haifai tena kunyweka.
Uongozi wa mgodi huo haujapatikana kuzungumzia swala hilo, lakini jitihada za kuutafuta uongozi huo zingali zinaendelea. Sheria ya usimamizi wa mazingira ya mwaka 2004 na sheria namba 11 ya mwaka 2009 ya usimamizi wa rasilimali za maji pamoja na kanuni zake zinatoa adhabu kwa yeyote anayebainika kuharibu mazingira. Swali ni kwamba serikali itachukua hatua gani kwa watuhumiwa? Hii ni STV.
Rafiki, una hakika kuwa application zote kwenye simu yako unazitumia? Fahamu kwamba application ambazo hauzitumii na haujaziondoa kwenye simu yako zinaendelea kutumia data yako bila wewe kujua. Basi fuata hatua zifuatazo ili kuzuia hilo. Kwa watumiaji wa iOS, fungua settings, kisha shuka chini kwenye application zako na ufungue unaohitaji kuzuia isitumie data yako. Utaona mpangilio wa vitu ulivyoruhusu vitumiwe na application hiyo, kisha bofya mobile data ili kuzuia isifanye kazi. Kwa watumiaji wa Android, fungua settings, kisha fungua apps. Fungua apps management au fungua application husika unayohitaji kuzuia isitumie data yako. Fungua kipengele cha data usage, kisha disable mobile data ili kuzuia isifanye kazi. Linda data yako.